Leo Save the Children pamoja na ZCRF tumeandaa bonanza ambalo linawahusisha watoto wenye ulemavu, na bonanza hili limeandaliwa mahususi kuelekea siku ya mtoto wa Afrika tarehe 16 mwezi wa 6. Tunafahamu watoto wenye ulemavu ni kundi ambalo linasahaulika sana kwenye jamii, lakini sisi kama Save the Children tunajua umuhimu wa watu hawa hasa katika mambo mbalimbali. So bonanza hili limezungumzia mambo mbalimbali, jinsi watoto wenye ulemavu wanavyoweza kulindwa dhidi ya udhalilishaji, lakini jinsi wanavyoweza kushiriki na kushirikishwa katika mambo yanayowahusu. Kwa hiyo pamoja na hayo, jamii tumeiasa ili kuweza kutokuwaficha watoto ndani, kuwapatia uhuru kuweza kushiriki, kuchangamana. Kwa hiyo tulichokifanya hapa sisi ni mfano, ni kielelezo, na ndio wito wetu kwa jamii kwamba ni lazima watoto wenye ulemavu wapewe kipaumbele kama watoto wengine, wapatiwe fursa ya elimu, lakini waweke kwenye mazingira ambayo hayawezi kuwaweka katika vitendo hatarishi.
Mtafahamu moja changamoto kubwa ambayo tumekuwa tukipata katika kazi zetu za kawaida ni kwamba familia nyingi zimekuwa zikiwaacha watoto wenye ulemavu ndani, hawawashirikishi katika shughuli hizi za kijamii, hasa katika michezo, katika viwanja vya kufurahishia watoto. Ni wazazi wachache sana ambao wanauelewa huo. Kuna taarifa ambazo kuna watoto wengine tumewakuta wamewekwa ndani zaidi ya miaka 5, 6, hawatoki nje. Kwa hiyo tumejaribu kutumia nafasi hii kwa kushirikiana na wadau wetu kuwaleta leo hapa watoto wenye ulemavu. Tumewachanganya na watoto ambao hawana ulemavu ili waweze kushiriki kwa pamoja, kucheza, kufurahi. Nadhani leo itakuwa ni siku nzuri ya kihistoria kwa watoto wao, kwa sababu haki ya kucheza ni haki ya kila mtoto na haki ya kuenjoy kusema kweli ni haki ya kila mtu. Na watoto hawa leo watapata nafasi ya kucheza kama mnavyoona wanavyoendelea kule, watacheza na wenzi wao ambao hawana ulemavu. Na jambo hili kusema kweli linaleta afya katika mambo mengi. Saikolojia ya watoto wetu inakuwa nzuri, kujiamini kwao kunaendelea kuwa kwa imara, lakini vile vile wanaweza kuwa na nafasi ya kuweza kujikinga katika vitendo mbalimbali vya udhalilishaji. Kwa sababu mtafahamu moja ya ajenda ambayo tunaenda nayo katika kuwatoa watoto kuja kushiriki katika michezo, moja ni kuweza kujilinda wao wenyewe katika kujiepusha na kujikinga na vitendo vya udhalilishaji. Tunafahamu sasa vitendo vya udhalilishaji vimekuwa ni vikishamiri siku hadi siku, lakini kupitia na fursa hii watoto wetu watapata nafasi ya kujilinda wao, kuweza kuripoti, kujuana na wenzi wao, pamoja na kuweka akili zao vizuri na miili yao ili nyoyo zao zifurahi. Tunatarajia wazazi nao vile vile watajifunza namna gani watoto wao wanaweza wakawashirikisha, kwa sababu kuwa na mtoto mwenye ulemavu si kiroja wala si jambo la aibu wala fedheha kwamba na mtoto mwenye ulemavu, hapana.
Wito wangu kwa wazazi ni kuhakikisha kwamba wanawapa watoto fursa ya kushiriki kwenye masuala mbalimbali yanayowahusu. Ukiachilia mbali michezo tu, lakini watoto wana vitu vingi ambavyo wanatakiwa kushiriki ambavyo vinawahusu. Kwa hiyo wazazi wasiwafungie watoto, wawape nafasi ya kushiriki, kwa sababu tumeona kabisa wale watoto ambao wanapewa nafasi ya kushiriki kwenye masuala mbalimbali yanayowahusu ikiwemo michezo, wanakuwa wanaweza kujiamini, wanaweza kujilinda na kujitetea ukilinganisha na mtoto ambaye mzazi hampi fursa ya kushiriki kwenye masuala mbalimbali.
Nashukuru wadau mbalimbali kwa kutuita hapa kufurahi na kusherekea, na naomba kila mwaka waendelee hivi hivi, na tunaomba taasisi nyingine kwa ushirikiano waje watunge mkono watu wenye ulemavu wa ngozi na walemavu mbalimbali.